Kuna Waislamu ambao wanachukua mafunzo ya Mtume Muhammad kwa watu wengine, hao huwezi kuwaita Shiatu Ali. Na ndio hapa tukapata Waislamu makundi mawili, wale waliochukua Uislamu wao sio kwa Ali baada ya Mtume, wale hawakuitwa Shiatu Ali, lakini wale waliomuona kwamba Ali ndiyo aliyepewa nafasi ya kusisi kuchukua mafunzo ya Uislamu kutoka kwake, hawa ndio wakaitwa Shiatu Ali. Kwa hivyo kigegezi kitaondoka tutakapoona kwamba Ushia sio ni gurupu limeanza, wala sio madhhab yaliyoanza. Ni mwendelezo wa sistimu ile ile ya mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndiyo maana kwenye kikao changu cha juzi, katika vitu nilivyoishiria katika kikao changu cha juzi, katika vitu nilivyoishiria kuhusiana na jambo la Ushia, nimeishiria hadithi zinazozungumzia neno wala, si ndio Sheikh Juma? Neno wala na tawalla. Nikaisoma hadithi, naomba tuisome kwa pamoja hadithi hii ambayo ni nzuri mno. Hadithi inasemaje? Hadithi Mtume anasema hivi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala man arada an yahya hayati. Hii hadithi haikutaja neno Shia, lakini imetaja msingi ule ule ambao unakwendana na Ushia. Man arada an yahya hayati wa yamuta mamati, yoyote anayetaka kuishi maisha mazuri kama niliyoishi mimi, mazuri kidini, na afe kifo kizuri kama nilivyokufa mimi, faliyuwali aliyan. Angalia maneno haya, faliyuwali aliyan, na amfuate Ali. Faliyuwali aliyan ba'di, na amfuate Ali baada yangu mimi. Waliyuwali waliya, na amfuate yule ambaye ataachwa ni Ali. Hadithi hizi nimezinakili kama 3, 4, 5 na ziko nyingi, ambapo ukiziangalia ndiyo vile vile Shiatu Ali, huku anasema falyuwali, na amfuate Ali. Kwa hivyo tukijaribu kutambua kwamba hakukuwa na vitu viwili kipindi cha Mtume, kulikuwa na Uislamu na Ushia. Kulikuwa na Uislamu ule Uislamu wa Mtume ambao Mtume alitoa maelekezo baada ya mimi kuondoka duniani, mwanasheria mkuu wa kumrejea ni nani? Huo ndio Ushia.